Wa guys, eh? Mnaonaga kila wakati kwa media tukiwaambia msicheze na wanaume wa wenyewe kwa hizi manyumba, usichezee wanaume wako kwa hizi manyumba, but watu wengi hawasikiangi. Kuna hawa watu wenye upuuza, kuna hawa watu dhani si ni kulala tu na mwanaume wa hii boma, siwezi julikana, sitapata mimba. Kuna hawa watu wanaaminiki utalala na yeye, na si eti wanaaminiki. Kuna hawa watu wanafanyanga hiyo kitu hadi wa leo. Kuna mtu analala na kijana wa Waititu, kuna mtu analala na Waititu na ako tu sawa. So guys, leo nataka kuwapea story ya huyu mwanamke nimeweka kwa screen. Ni Muganda, but watu wanasema ni Mkenya, lakini hii isiekelewe wa Kenya. Huyu ni Muganda, alikuwa anafanya kazi Oman. Akifanya kazi Oman, akakuwa urafiki na mwanaume wa hiyo boma, akakuwa tu na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume wa hiyo boma. Waiguru hakuwa anajua. Alafu kuna ile sometimes unaweza amini mtu so haudhani kama anaweza fanya vitu zingine. So Waiguru alikuwa amemwamini sana, hakuwa ana expect anaweza fanya kitu kama kulala na bwanake. Until siku moja ilikuwa last week, Waiguru wake ni venye story imeelezewa kwa news guys. Hiyo siku Waiguru akatoka tu venye wanaenda kutembelea wa marafiki zao hivyo kurudi, and then watoto wao ni wakubwa, ni wasichana, so watoto hawakuwa kwa nyumba. Kulikuwa tu na huyu mwanaume na kadama mfanyikazi. So ile kurudi akapata mwana msichana kwa bedroom. Okay. Kumpata kwa bedroom akamuuliza ulikuwa unafanya nini? Akamwambia nilikuwa nasafisha, but akapata bwanake akiwa uchi, akapata bwanake bila nguo. Sasa ndo aliita marafiki zake. Unaona hawa watu guys, nawaambianga venye mnaonanga hawa kina Waititu Waiguru wakishinda kwa nyumba wakicheka, mnaonanga wako nao marafiki wengi wanawake, bado wanakuanga na wanaume wa kuwapigania. Okay, kwanza mabrother zao, unaweza ona Waiguru wako ni mzuri, lakini ile siku utamkosea anakuitianga brother yake ama mabrother za bwanake, au ndo watu simama na hawa wanawake. So akamuitania msichana akashikwa, ile kupigwa tu kiasi, akasema that amelala na bwanake na hakuwa na haya. Anaulizwa kwa nini umefanya hivyo, anasema eti nikikuja huku si kuambiwa ati huku sitapata boyfriend. Imagine. Anasema hakuambiwa, like agent hakumwambia eti akikuja Gulf ama akikuja Uarabuni hatapata boyfriend, na amepatikana akilala na mwanaume wa wenyewe. Ndio hata Waiguru akamuuliza hata kama ni boyfriend lazima ungelala na mwanaume mwenye amekuajiri, lazima ungelala na mwanaume wa hii boma. So ule Waiguru akakasirika sana, and then venye stories zinasemekana kutoka kwa familia, hao watu wakina huyu msichana wanasema eti huyu msichana alikatakatwa. So huyu Waiguru alimuitania akakatakatwa. After kukatakatwa, family ilikuwa ina hope that itapata bado maiti, bado maiti wakanyimwa. Waliambiwa tu wamekatakatwa, wameuliwa, and then wamewekewa simu ile maduru kuitisha mwili wazike, wakaambiwa pia mwili haitapelekwa kwao. Ni wa Uganda, nimesema ni wa Uganda, but kuna sisi wa Kenya tuko na vibelebele, tunasema hii story ni ya Kenya, but si ya Kenya, ni Muuganda na alikuwa anafanya Oman. Hii kitu imefanyika Oman guys, si Saudi, Oman. Na si Kemboi, alikuwa mtu wako kwa contract. Sasa hiyo family imekataa na maiti yake, and then huyo mwanaume akatoroka kwa boma. After hiyo kisa kufanyika, mwanaume akatoroka kwa boma. Mwanamke inasemekana ndo aliita watu wakakuja wakakatakata yule mwanamke juu tu ya kulala na bwanake. And then huyo mwanamke akasema eti huyo mwanaume ndiye ameishi kumsumbua. Akaulizwa mumelala na huyu mwanaume for how long? Akasema ni kitu imekuwa ikiendelea. Guys, acha ikuwe kama lesson. Kuna nyinyi wenye mna recording to voice note mkituma kwa magroup. Ati oh, nilala na mwanaume, sijui nilala na kijana wa Waiguru, sijui Waititu alinipea pesa, sijui kulienda aje. Kuna hawa wenye mko na hizo tabia guys. Hebu kuweni careful. Ukikuja huku kufanya kazi, hata last year kuna hiyo video ili trending sana, Mkenya akiambia boss wake eti yeye hataki kazi. Akiulizwa kwa nini, anasema eti mimi sikujua eti sitakuja kukuwa na boyfriend huku, ati mimi siwezi ishi bila boyfriend. Hiyo clip iko hata saa hii iko ya hiyo msichana, nadhani nimeiweka Telegram ya hiyo msichana alikuwa anasema hivyo. Guys, mtu ukitoka Kenya ukuje huku unakwanga umekuja kazi. Nchi nyingi za Uarabuni, not only nchi nyingi, Uarabuni yote ukitaka uishi vizuri, focus tunakutafuta kazi, pesa kwanza. Ukiingiza starehe mingi mingi utaishi hii Gulf Utakuwa like ni kama unafanya uoni maendeleo, ni kama utaki kutoka huku. Life ya Gulf inakuanga ingine addictive sana, ukijiekelea starehe zingine. If unataka kuishi vizuri, sisi wenye tunataka tunafanya kazi za nyumba, kama unafanya kazi ya nyumba, heshimu wanaume wa wenyewe. Na sijui guys, mnapatanga wapi courage ya kuface mwanaume wa hiyo boma? You know me personally, mimi hata tunakaa nyumba moja, lakini hata sijui niliona mwanaume wa hii nyumba lini. Eh. Nikisikia tu anakuja kwa stairs, niko kitchen. Kama ametoka nje nakuja huku juu, kama ako sitting nakuja huku juu, sikaingi chini. Like natakanga tuishi tukupitana kupitana hivi, hatusizoeane. Kama ni utu tu vijana tudogo tutoto, kuwa mkali kwao. Umeajiriwa pale, unafaa ukuwe kama mama. Haimaanishi haijalishi uko na miaka ngapi. Kama umeajiriwa kwa nyumba iko na tuvijana, wewe ni mama, whether huyo kijana ni mkubwa ama ni mdogo, it doesn't matter. Unafaa kuact kama mama yao. Whether atakuwa na wakikuapproach unafaa ujibu. Unajua sisi Waafrika tulibarikiwa na ukali ingine hapo, kutolea mtu tu macho. Sasa unasikia mtu ameuliwa juu ya kulala na mwanaume wa wenyewe. Yet Mungu alitubariki na sauti kubwa ya kushout. You can shout, unashautia mtu tu hivi hadi anatii. Alafu unasikia mtu ameuliwa juu ya kulala na mwanaume wa wenyewe. Guys, kuweni careful. Kuna bado sisi wa Kenya mko na hizo tabia. Weka unajua unakuwa na tabia ya kujoke na mwanaume wa hiyo nyumba. Just know siku yako itafika. Ni wengi sana wamefanyiwa hizo mambo baya baya juu ya kulala na wanaume ama vijana wa hizi maboma. Manake mara mingi tunaongeleanga mambo ya kina Kemboi, sijui walifanya nini Makemboi, but pia sisi wenye wako kwa contract kuna wengi wako na hizo tabia. Nakumbuka wakati wa World Cup kuna mwingine alikuja akanipea story eti bibi alienda kuwatch World Cup na wasichana wake, and then kwa nyumba kakijana kalikuwa sijui kangonjwa akaa kuenda, so kakijana kadogo ka miaka 7, 8 kakaachwa kwa nyumba, manake walikuwa tu wanaenda siku kadhaa. Kuachwa kwa nyumba kakaachwa yeye kakijana Kadama, na Kadama alikuwanga mposti Kada huyo msichana na Waititu. Kuachwa hapo, msichana venye aliniambia eti alienda ati Waititu alimuita, si Waititu aliangusha kitu chini, akienda kuchukua ile, akichungulia ni nini, akaona Waititu wake ako uchi. And then Waititu akamuita eti kuja unifanyie massage. Msichana akaenda. Namuuliza, ulienda tu? Ananiambia Suzy yake si kufanya kitu. Hiyo kitu ilikuwa ndi TikTok, sijui kwa life ya nani, akieleza si kufanya kitu, mimi nilimfanyia tu massage, alafu aka katoto kake kakakuja kakaniona, and then kakaambia mamake. Katoto kakamuona eti ako juu ya huyo bwana mwanaume, and then kakaambia mamake ati Kadama amelala kwa room yako na baba. Huyo mwanamke akumuuliza kitu akanyamaza. Nikajaribu kumuuliza, na ulikuwa unafanya nini? Aki Suzy, si kufanya kitu, nilikuwa tunamfanyia massage. Wacheni hizo tabia, au kuajiriwa kufanya massage mtu. Huyo msichana ilibidi atoroke the same same day. Shukuru Mungu tu ni mzuri, huyo msichana alikuwa around Riyadh. Kutoroka haikukuwa ngumu, manake angeishi pale angepatwa pia, yeye sasa angekuwa historia, angekuwa ametendewa maunyama. Bibi tu aliambiwa na akanyamaza. Na kila siku alikuwa anaambia Kadama pikia mtoto, hiyo siku hata hakumwambia anything. Penye ilifika usiku kama madam hajamuongelesha, mimi nikamwambia msichana, tafuta venye utatoka. Toka tu huko nje, endeleze tu tabia zako huko nje. Enda tu lale na wenye wako huko nje, kwenye wenye hautaulizwa na mtu, kuliko ukae hapo mwisho ukuje uliwe. Guys, hao wanaume wanakuanga wazuri. Sijui kama mmenotice, hao wanaume wanakuanga wazuri kuliko wanawake. Yeah, lakini zile hasira ziko na hawa wanawake wanaweza kuua haraka sana na hawatakuua. Nimewaambia wanaitanga mabrothers zao, na hawa watu wako na mabrothers wanawateteanga in everything. Wenye mko na mabrothers kwa hizo manyumba zenu, mnaweza confirm hiyo kitu. Madamu wako ama Waiguru wako anaweza kuwa ni yule mtu hata hawezi huwa kama mosquito, lakini ukimfanyia kitu hivi aite brother ama hata akosewe hivi na aite brother yake, hiyo siku ndo utashangaa, ndo utashangaa. Wanakuanga wa midomo midomo tu ndo wao kina Waititu Waiguru wako nayo. Waititu nao wanakuanga wazuri kwa wafanyikazi, na wao ukitake hiyo uzuri wao for granted, utaendelea kutumika vibaya. Ile siku utapatikana na yeye atakutumia, lakini ile siku utapatikana na yeye They don't punish the man, wanapunishingi mwanamke. Mwanaume atabaki, hata huyo mwanaume wa Oman mwenye alikuwa amelala na huyu msichana Muganda mwenye ameuliwa. Huyo mwanaume wa Oman alitoroka, but still atarudi kwa familia yake, manake hawa wanaume wanaworshipiwa kama miungu. Mwanaume atafanya kitu na bado bibi atamsamea, atamdefend. Hata huyo mwanaume anaweza rudi aseme Kadama alikuja akanirape, na bibi ataamini, bibi ataamini. So mkichezea hawa wanaume fikirieni sana. Wacha tu ikuwe kama funzo, fikirieni sana sana. Na kuna watu wengi mnaonanga mtu akikuja hapa anasema ati oh, Waiguru alinichapa bure, ati sijui sijafanya kitu. Tunajuanga tu ni hizo tabia tu za kunyemelea mabwana za wenyewe zinafanyanga watu wengi waingie kwa shida. Tunawaonanga hapa, lakini mkikuja mnatudanganya, na sisi kama watu wa media tunapenda uongo, tunakubali tu, but deep down we know inakuanga something different from what you are saying. Hebu jaribuni kukua careful. Heshimu hiyo nyumba, au kuajiriwa kusafisha mwanaume wa mtu, au kuajiriwa kushughulikia mwanaume wa mtu. Endeleeni tu. He, wenye mko na hizo tabia nyinyi, endeleeni tu. Ni uchungu sana guys, ni uchungu.